Amrisheni mema kwenye mashule haya, katazeni mabaya. Lakini Allah akafuatisha pale, wasbir ala ma asabaka. Hii haina mjadala, yatakufikeni maneno, yatakufikeni mambo, vuteni subira, endeleeni na kazi. Kazi ifanye nini? Inshallah. La pili, ndugu zangu, changamoto umezitaja, naam, nashukuru umezitaja positively, hukutaja kwa kulalamika. Umetaja na ukaonyesha tunatokaje kwenye changamoto hizo. Allah pia akujalieni mtoke, na sisi tutakusaidieni pale tunapoweza. La tatu, hiyo mipango yenu hiyo ya afya, vyuo vya afya, sasa mnakamilisha duara muhimu la huduma za jamii kwa Waislamu. Huduma ya kwanza kwa Waislamu ni elimu. Kama ilivyokuwa aya ya kwanza za kwanza kushuka ni juu ya elimu. Huduma ya pili muhimu ni afya. Watu hawajui kwamba umma wa Waislamu ndio waanzilishi wa hospitali duniani. Umma wa Waislamu ndio waanzilishi wa elimu na maarifa duniani. Jana ninasoma shirika la Umoja wa Mataifa limetangaza kwamba katika vyuo vikuu kongwe duniani, vyuo vikuu vya kwanza vinne ni vya Waislamu. The oldest university in the world, 4 of them are Muslim universities. Vyuo vikuu vya kwanza duniani. Oxford ilikuja mwaka 1126. Oxford, chuo maarufu cha Uingereza. Waislamu walishakuwa na vyuo vikuu miaka takriban 500 iliyotangulia. Sisi ndio tulikuwa mbele, kunna ruusan wa kanu hum adhnaban, tulikuwa sisi ndio vichwa, wao ndio mkia. Sasa imegeuka, lakad saru ruusan wa nahnu adhnaba, wao wamekuwa sasa ndio vichwa, mikia imekuwa vichwa, vichwa vimekuwa mikia. Lazima matatizo duniani hayatoepukika. Mkijalia mikia ndio iwe vichwa, lazima ulimwengu leo unayumba kwa sababu wasio na mafundisho ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio wameshika hatamu ya elimu, sayansi, teknolojia duniani. Matokeo yake leo dunia haina amani. Hata ikiitwa na maendeleo, ni maendeleo ya vitu, lakini maendeleo ya utu inarudi nyuma dunia. Kwa mnasaba haya ninayozungumza, vijana nyie mnaomaliza na nyie msiwe wanyonge mnaposoma hizo elimu mnazosomeshwa, kwa sababu babu zenu ndio waasisi wa elimu hizo. Ikiwa unasoma hesabu, huwezi kumkosa kumtaja Jabir bin Hayyan. Jabir bin Hayyani muasisi wa hesabu zinaitwa aljabra. Imamu Muhammad bin Jabir bin Hayyani, mpaka wakaziita hesabu hizo aljabra kwa sababu ya jina lake. Leo nyinyi mnaposoma aljabra, yeye kaandika kitabu Aljabri wal Muqabala. Kitabu cha nini? Masuala ya quadratic equations. Quadratic equations, masuala ya acute angles. Muasisi Jabir bin Hayyani, Ibn Haythami na wenzao wengine, Imamu Al-Khwarizmi. Mtakwenda form 5, logarithm muasisi wake ni Imam Al-Khwarizm, na jina lenyewe limechukuliwa pale Al-Khwarizm, wakaweka logarithm. Kuharibu wewe leo ukisoma logarithm unaona unasoma mambo ya wazungu wameendelea, kumbe hiyo ni elimu, muasisi wake ni Muislamu, Imam Al-Khwarizm. Mkisoma mambo ya udaktari mtakuwa msomi kitu kipya. Waasisi wa mambo ya udaktari yuko Imamu Razi, yuko Imamu Ibn Sina. Ibn Sina kaandika kitabu ambacho kimefundishwa kwa muda wa miaka duniani vya Ulaya. Kitabu kinaitwa nini? Al-Kanuni fi Tibbi. Al-Kanuni fi Tibbi, wao wazungu wanakiita the canon, the canon of medicine law, kanuni ya mambo ya udaktari. Sasa wewe unaenda kusomea udaktari, unajiona unasoma mambo ya wazungu kwa sababu hujui muasisi wa hayo mambo ya udaktari. Waasisi ni Waislamu. Ni kwa kuwa tumeporomoka leo, mikia imekuwa vichwa na sisi tumekuwa mikia, ndio maana tuna ya kujidharau. Nenda kwenye masuala ya chemistry, neno lenyewe Chemistry asili yake ukienda kwenye dictionary inaitwa alchemy. Wa alchemy neno la Kiarabu alkimia, ilmu kimia. Waasisi ni nani? Waislam. Jabir bin Hayyan huyo huyo ambaye aligundua hayo yote unayosoma. Samia Suluhu Hassan, wallahi kwa hijabu yake tu ameupigania Uislamu, kwa hijabu tu ile, mpaka wamekasirika maadui wa Uislamu.
Takbir!
Na ninyi kasimameni kama vijana wa Uislamu na shingo juu. Akikwambia chemistry mwambie hiyo ilianzishwa na Imam Jabir bin Hayyan. Akikwambia udaktari mwambie huyo ni imamu wetu Ibn Sina. Akikwambia mambo sijui ya madawa mwambie bana yuko Albeiruni pale. Tafuteni historia, na bahati nzuri kwenye mitandao haya yanazungumza yamo, wala msidhanie mimi ni